Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika dondoo za kimichezo ambazo zimechomoza hii leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Golikipa wa kimataifa wa Young Africans ambaye alijiunga katika msimu wa 2017 2018 akitokea Africa Lyon anaripotiwa kuvunja mkataba na waajiri wake hao. Young Africans ambao walionekana kuvutiwa na golikipa huo kwa msimu wa 2016 2017, ambapo mpaka sasa kutokana na michezo aliyocheza hivi karibuni Young Africans hawajalizishwa na kiwango cha golikipa huyo. Mtazamaji wa Shutikali TV, tumezungumza na mwenyekiti wa usajili wa Young Africans Hussein Nyika, na haya ndiyo majibu yake kuhusiana na mchezaji huyo.
Na mwenyekiti, habari za jioni.
Sorry.
Naitwa Ahmad Mzula natokea Shutikali TV. Mwenyekiti, nataka tupate ufafanuzi kwa sababu kuna taarifa ambazo tunaziona zinazagazagaa kwamba Youthe Rostand amevunja mkataba na Yanga. Ni za kweli?
Bana, kesho nitakuwa na press yani. Alafu sasa hivi niko kwenye ofisi ya mtu, siwezi kuongea, utaniwia radhi kidogo.
Lakini mwenyekiti, ni ufafanuzi tu kidogo kama kuna
Nimekuambia hivi, naomba unisikilize. Niko kwenye ofisi ya mtu, ndio maana nikakupokea simu yako. Nisikilize na mimi, sio unang'ang'ania tu nataka. Nimekuambia niko kwenye ofisi ya mtu, kuna kitu nakifanya. Tatizo liko wapi?
Sawa, hakuna tatizo, lakini labda kama kuna ukweli wowote tujue tu, hata dondoo.
Mtazamaji wa Shutikali TV, huyo ni mwenyekiti wa usajili wa Young Africans Hussein Nyika, lakini kubwa zaidi anatueleza kwamba kesho Young Africans itakuwa na mkutano na waandishi wa habari pale makao makuu mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Mimi ni Ahmad Mzula, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube Shutikali TV.